Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma LOKOLE
Yep.
pamoja na video ya RAYVANNY pamoja na Paula ambayo bwana watu wameweza kuiposti sana na tumekuletea ile mchana kuhusiana na shabiki wa Paula aliweza kuiposti na maoni ya watu pale yakawa ni mengi sana.
Sawa.
Unaona bwana, sasa hivi tuko kwa Juma LOKOLE. Juma LOKOLE naye bwana akaweza kuiposti hapa na pia na yeye amepata maoni mengi sana.
Okay. Sure.
Sasa hapa kitu ambacho kaweza kukiongea Juma LOKOLE baada ya kuposti hiyo video, amekuja na kusema kwamba vidole vya Mnyakyusa havitulii, anatetemeka kweli kweli mwili mzima. Anasema kaka Chui anataka ndoa kwa haraka. Kwa kweli Paula, shikamoo.
Kwamba RAYVANNY anachezea chezea tumbo la mtoto na mtoto katulia, yuko tu anajisnap, yani yuko busy.
Anasema RAYVANNY anataka ndoa kwa haraka.
Anatamani kuoa. Lakini Dulla Makabila anakwambia hamna muoaji hapo, na kwa sababu Dulla Makabila anasema kwamba mimi huwa nakaa na RAYVANNY tunaongea sana.
So Paula shikamoo.
Sawa, Paula anampenda RAYVANNY na RAYVANNY anampenda, lakini RAYVANNY sio muoaji na wala hamna ndoa hapo. Kwa hiyo mnaotegemea ndoa msitegemee, kwa sababu sisi tunaishi naye, tunapiga naye story.
Unakumbuka nani alichokisema Baba Levo?
Okay?
Baba Levo anasema kwamba bwana RAYVANNY, hebu tulia.
Okay.
Tulia kwanza. Una haraka gani?
Usiwe na haraka ya ndoa.
Unawaia nini? Tulia, mtoto mchunguze.
Acha kuoa kwanza.
Lakini asivi sasa wanasema mtoto ana kibendi, sasa hapo ndo inakuwa shida.
Inasemekana hivyo, lakini sio kesi. Ndoa, Mama Dangote anasema kwamba kubeba mimba au kumbebea mimba mwanaume sio kigezo cha kwamba atakuoa. Kwa hiyo unaweza kubeba mimba afu na ndoa isiwepo, ikaishia vile tu, kwa sababu wapo wengi sana.
Ndio. Ndio.
Japokuwa Wolper anasema kwamba ukiona mwanaume wako amekuvisha hata pete ya uchumba inabidi ushukuru sana, kwa sababu wengi tunaona wanazalishwa afu wanaachwa. Sasa kwa mimi nimezalishwa, nimepata mtoto alafu pia nimeweza kuvishwa pete ya uchumba. Kwa hiyo nashukuru sana hicho kitu.
Lakini pete ya uchumba sio guarantee. Unamwona Wolper alivishwa pete ya uchumba na Suti Kibega. Lakini baada ya siku mbili tatu kama chana.
So alikuwa ameachana. Yeye anasema kwamba kwa sababu amevishwa pete na mtu ambaye anampenda kutoka moyoni. Wale wengine walikuwa wapita njia, alikuwa hajawaweka. Alafu kikubwa kabisa anachokwambia, huyu kanizalisha, wale wengine wote walifeli.
Hapa naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu hapa anasema kwamba mbona vidole vyake kama ndizi za kuchoma. Vipi RAYVANNY? Kwa sasa kwamba mimi nawatakia kila laheri tu. Paula go mama anasema hata kama umebeba mimba, fight for that marriage certificate.
Okay.
Kwamba hata kama umebeba mimba sio kitu, lakini pambana upate cheti cha ndoa.
Ni mjamzito. Pambana wewe upate cheti cha ndoa.
Kwa sababu Paula mwenyewe anawabishiaga watu ambao wanasema kwamba ameiba mume wa mtu. Anawaambiaga kwamba kama nimeiba mume wa mtu, cheti cha ndoa kiko wapi?
Cha ndoa kiko wapi? Okay.
Kwa sababu sijamkuta na cheti cha ndoa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anavyochezesha chezesha utasema anapiga gitaa la Alexi, bwana wa tabu, bwana wa tabu Tingita. Huyu mwingine anasema kwamba yani sipati picha Faima huko aliko, yani naomba tu Mungu asiwe anaangalia hii video huko, anakunywa chai ya moto jamani, maana ataungua mai wangu. Huyu mwingine anasema kwamba Premier tears are loading.
Okay.
Kwamba bwana machozi yanamnyemelea mtoto wa watu, kwamba muda si mrefu ataanza kulia.
Muda sio mrefu ataanza kulia baada ya kupigwa tukio kubwa sana na kuachwa.
Huyu mwingine anasema kwamba vidole vyeusi kama jamani, kwa sababu kwamba sema Paula bwana hana tena jamani, eti tena hana hashiki. Anasema yani mtu hata asisimuki. RAYVANNY anamshikashika lakini mtoto hata asisimuki.
Kakaza.
Kwa sababu kwamba she is pregnant. Kwa sababu kwamba vidole vyenyewe havieleweki. Kwa sababu kwamba waoane tu jamani. Kwa sababu kwamba afu vinatisha hivyo vidole. Kwa sababu kwamba si mama yake Paula alisema Paula soon anaenda kusoma nje, ataweka wapi sura yake? Unadhania mastaga wana hizo? Wakishaongea leo ndo imeshatoka.
Ishatokea fresh, hamna namna. Kwanza tena awaze sijui itakuwa mtanichukuliaje, mtanionaje?
Hamna.
Au awazi kabisa. Kwa hiyo hata kama labda kina kusoma nje anaweza akasoma, lakini kama atakuwa ni mjamzito itakuwa ni changamoto sana kwake. Itakuwa changamoto sana kama ni mjamzito afu tena kwenda kusoma, hapo kidogo atakuwa anapoteza ada, inabidi tu amwache kwanza ajifungue, kwa sababu anasema elimu haina mwisho. Kuna watu ambao wana miaka hata 50 40 wanaenda kusoma. Kwa hiyo ataenda kusoma kama bado ana wish kufanya kitu kama hicho.
Huyu anasema kwamba si ndio walienda Nairobi last week, ndio shule yenyewe sasa hiyo. Anasema mtoto hajaolewa, mama anasafiri na mwanaye na bwana wake, mnalala hoteli moja, huyu bibi amelogwa na pesa.
Hatari.
Mtoto hajaolewa, mama anasafiri na mwanaye na bwana wake, Mnalala mpaka hoteli moja.
Anasafiri bana, okay. Jamani. Wewe gani? Je, kama alilala sehemu nyingine, hoteli tofauti na yeye akalala hoteli nyingine. Hata kama ni hoteli moja, unajua kuna labda kama ni ghorofa, unawezekana analala hata wingi ya katikati, mama juu au chini. Inawezekana.
Wasifuatiliane.
Wasifuatiliane maisha ya bana.
Maisha haya mtu unachagua unavyoishi.
Yeah, unaamua kwamba mimi niishije, sio simuendeshe mtu bana.
Kwa sababu kwamba naogopa. Kwa sababu kwamba shida ni yeye. Kwamba shida ni vyenye usi sana. Vitatulia eje.
Ni vye.
Ni Wachina wanakuwa wanajifunza Kiswahili kupitia kwa Instagram. Kwa sababu kwamba nawaona wapo guest. Kwa sababu kwamba Paula ni mzuri jamani. Umeingia saa kwamba mimba imeyeyuka. Kwa sababu kwamba kwa hiyo harusi lini sasa? Kwa sababu kwamba Mama J ako na hali gani jamani? Da, Karima haijawahi chekelea mwenzako akiachwa malipo ni hapa hapa duniani. Paula kuwa makini.
Kwa manake Mama Jaden analia. Of course hata mimi nilikuwa nasema kipindi kile kabla hata haya mapicha picha hajaanza kwamba sasa hivi Rayvanny anaweza kuwa anajiona yuko sawa kwa sababu hakuna mapicha ama video ambayo yanakuwa anapostiwa na mpenzi wake. Lakini siku akianza kuona video kama hizi ataanza kupata maumivu, anasema da, kwa sisi kumbe anafanya hivi, kwa mfano kama hivyo anamshika, alafu anasema hey, kwa hiyo manake kutoka hapo kinachofuata ni kipi?
Wakitoka hapo ni nini kinachofuata?
Yani maana yake unaanza kuimagine kwamba Rayvanny mimi nikioga naye waga ananifanyia hivi na hivi kipindi hicho, lakini sasa hivi anafanyia mtu mwingine. Kwa hiyo anajikuta anapata maumivu twice. Ndio hivyo maisha ndo hayo hayo, asiumie sana, na azoee tu, asijisikie vibaya.
Kwa sasa kwamba kwani Vani anatumia mkorogo, mbona vidole kama vya Lulu Diva? Kwa sasa kwamba midole kaifanyeje jamani? Ama anatumia kulia kunguni. Kwa sasa kwamba mbona kama hawezi kukumbatia, mikono inatetemeka. Kwa sasa kwamba yani mtoto hana hata hashtag hashki za mapenzi. Anasema huyu anashikwa hivyo lakini wala hata feel. Mwingine anasema kwamba kapaka ina au ndo mkongo. Kwa sababu kwamba ndio wafiche mimba jamani. Kwa sababu kwamba wasifanye wengine tuone kama hatuelekezwi, kisa tupo mbali nao.
Okay? Kwani hatudekezi na wapenzi wao.
Wasifanye wengine tuone kama hatuelekezwi. Kwa sababu kwamba Faima tu mabodaboda wakaangaliwe, ni loji gani hiyo?
Bodaboda wake. Please nisaidie, nenda kaangalie Rayvanny, Paula na Rayvanny wanaendaga wapi?
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.